Mimi ninaugua asma,
I suffered of asthma.
sina usingizi wa amani.
I could not sleep peacefully.
Nikaamini kwamba Bwana Mungu wa mwanzilishi hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, alinitia uzima tena niwe nao tele.
I believe in God of the founder for the nation. He never called me to die from this of curse. He called me for wellness. Again, I have it abundantly.
Nilikuwa nikisoma hapo nasikia amani.
I used to read that verse. I feel peace in me flowing.
Bwana Yesu aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus called me. I have abundant life.
Kusumbuka huku kutaondoka na kukesha huku na asma kutaondoka.
This suffering will go away. And staying overnight with asthma will go away.
Alafu ninaimba asante Bwana Mungu wa mwanzilishi kwa uzima tele.
Then I sing, thank you, God of the founder, for the abundant life.
Naimba imo nguvu, nguvu ya ajabu damu ni mwa Yesu.
I used to sing this power and wonderful power in the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku ni kwekwe, huko ndani naimba imo nguvu, nguvu ya ajabu.
At a time I was so much congested. In me, I was singing there's power and wonderful power.
Yesu ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus, you came, I have abundant life.
Nisamehe kile kizuizi cha tele, samehe uchungu wa rohoni kwa wazazi wangu.
Forgive me the hindrance to my abundance. Forgive me the bitterness I had to my parents.
Damu yako Yesu ulimwaga ili ifute hati hatia ya dhambi zangu.
Your blood, Jesus, you shed to remit the handwriting of ordinances.
Sante Bwana Yesu kwa kuifuta hati ya hatia ya dhambi zangu.
Thank you, Jesus, for remitting the handwriting of ordinances.
Uliniita ili unitakase na dhambi, uchungu wa rohoni, machafu niliyoyafanya.
You called me to cleanse me from sin, the bitterness in my soul, all the evil I committed.
Hukuniita nife na magonjwa ya laana, uliniahidia uzima tele.
You never called me to die from the of a curse. You promised me abundant life.
Hakuna tele, mimi nakiri nitapata uzima tele.
No abundance. I was confessing I'll get abundant life.
Siku moja nitalala usingizi wa amani.
One day I'll sleep soundly.
Ikafika 2001
A day came 2001.
kuingia 2002,
Towards 2003.
ikaja ile ya kifoni kabisa, hiyo asma.
It came seriously and critical.
Kumbe ndio mwisho sasa Yesu, kutoka mautini kuingia uzimani.
Yet that was the end of everything. From death and getting to life.
Walio na hakika,
Those who are certain,
si kwa sababu wahubiri wanahubiri.
not because preachers are preaching.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Kuwa na hakika.
Being certain.